So dakta mtazamaji, anayekuwasilishia matangazo haya kwa lugha ya ishara ni Susan Thuku, mimi ni Ben Chumba. Katika taarifa yetu kuu ni kwamba Rais William Ruto amemteua aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka Ahmed Issack Hassan kuwa mwenyekiti wa bodi ya halmashauri huru ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA. Rais Ruto pia amemteua Sammy Chepkwony kuwa mwenyekiti wa tume ya mishahara na marupurupu, huku aliyekuwa mwakilishi wa wanawake bungeni kaunti ya Isiolo Rehema Dida Jaldesa akiteuliwa kuwa mwenyekiti wa tume ya kitaifa ya usawa na jinsia.
Kufuatia mapendekezo ya jopo la uteuzi, Rais William Ruto leo alifanya uteuzi wa nyadhifa mbalimbali katika afisi muhimu za umma. Wengi wa walioteuliwa waliwahi kuhudumu serikalini na sasa wanatarajiwa kutekeleza majukumu muhimu katika kuunda sera kwenye tume na bodi walizoteuliwa. Ahmed Issack Hassan ambaye alikuwa mwenyekiti wa IEBC ameteuliwa kuongoza bodi ya watu wanane katika halmashauri huru ya kutathmini utendakazi wa polisi. Charles Orinda Dulo ambaye ni wakili ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa tume ya utekelezaji haki, huku Sammy Chepkwony aliye na tajriba ya miaka 30 katika masuala ya wafanyakazi akiteuliwa kuwa mwenyekiti wa tume ya mishahara na marupurupu. Rehema Dida Jaldesa ambaye alikuwa mwakilishi wa wanawake bungeni katika kaunti ya Isiolo ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa tume ya kitaifa ya usawa na jinsia, naye Gerald Nyaoma Arita mwenye tajriba ya miaka 36 katika masuala ya benki na ambaye alihudumu kama mkurugenzi katika idara ya usimamizi wa benki ameteuliwa kuwa naibu gavana wa Benki Kuu ya Kenya. Majina yao yatawasilishwa bungeni ili kusailiwa. Mchuma Udim, Darubini.